This is for entertainment purposes only. Family, just when you think there's no more happening with the revolution. Shout out to Butere Girls and their play Echoes of War, which has received so much backlash. It actually all started with Evangelist wa State House Rachel, when she had sent, I don't know, a message, because that's her school, by the way, when she had sent a message to the headmaster, I don't know what, saying, they cannot perform this play at the national, sijui what, what, what. Kumbe, us guys didn't know how deep this thing is. Yesterday, over 50 police officers allegedly were sent to Nakuru to try and stop Cleophas Malala, who was like the director of the play. The Butere Girls arrived this morning. They were supposed to perform, I think, at like 6 a.m. They went onto stage, they sang the national anthem, and then they refused to do their play if their director, Cleophas, was not there. And the whole thing about this is it's talking about Nabii, the corruption around Nabii, what a terrible leader he is at the high school level. And now Butere Girls have been made famous. Apparently, they've already left the premises. Tear gas was being poured. I said, everyone is even calling this now the Kenya's Sarafina moment. Who is advising these guys? Why is the president so sensitive? Why are they so sensitive to people's words? It's because they're so involved in word wizardry and spell work that they know the damage that a bunch of girls speaking against the president can do. I mean, it's crazy because now that's all we're talking about today. In fact, other guys are saying, how can we sponsor Butere Girls to actually just do the thing on a tape and we distribute it widely to Kenyans? But seriously, who's advising this president? Like, the biggest weakness now is guys know how sensitive he is. Guys know he catches feelings. And so now that they know that, now that they know that's his weakest link, where he's going to suffer. He's going to suffer. Paka, he's chasing high school girls. From his wifey's former school. I'm sure she received a few for that anyway. The revolution continues, and it continues to write itself. No one could have thought Butere Girls would be what we're talking about today in terms of the revolution.
Kama hukuenda shule, mambo ya Echoes of War wachana nayo, hujui vitu zinasomangwa shuleni. The problem that we have is that we make judgments out of emotions instead of reality. Sasa ukisema watoto wanafunzwa politics, sisi tukifunzwa mambo ya Kabaka Mutesi Karuri Gakure Waiyaki Hinga collaborators with the British, hiyo ilikuwa mambo ya doa. Ulikuwa wapi useme tuache kufunzwa politics? Mambo ya colonizers na Mau Mau, hiyo ni mambo ya harusi. Mambo ya kina Kenyatta, Moi, Kibaki, Raila Odinga, Oginga, hiyo ilikuwa mambo ya udhoni. Tukaingia Fasihi High School. Kidagaa, Kigogo, tumbo lisiloshiba inaongelelea nyanya ya nani? Alafu unasema watoto wasifunzwe politics. Kidagaa, tumbo lisiloshiba, Majoka ndiye huyo. Ndiye huyu sasa hapa kidagaa kimemuozea. Alafu wanaanza kusema watoto wanafunzwa politics. Sisi tukifunzwa mlikuwa wapi? Mtutetee ama sisi si watoto wa watu? Eh? Then mtoto wako form 4 saa hii. Next year ako na ID. 2027 ako kwa ballot. Huyo ni mtoto wa nyanya yako. Mtoto wako form 3 saa hii, 2026 ako na ID. 2027 ako kwa ballot. Huyo ni mtoto wa guka ya nani? Eh? Mtoto azifunzwe politics. Mkiona news mnaambiaga watoto wafunge masikio. Mkiwatch Rigathi akipeana ukweli, mliambia watoto waende wakalale. Si walikuwa hapo na wakawatch. Mtoto wako high school, everything that Rigathi said there, hao ni watu wako na capability ya kusikia na kuelewa. Nini mpya wanafunzi wa shuleni yenye hawajasikia? Wakati ingine Ruto akiongea hapo, hao watoto wako high school walikuwa hapo wanawatch TV na wakasikia. Unadhani hawaelewi? Sasa ni unataka kutuonyesha vile watu wako high school ni washenzi. Acha mambo mingi, wewe ni shule haukuenda. Si eti ni watoto wanafunzwa high school, ni vile umesikia kwa mara ya kwanza kuna kitu inaitwa fasihi. Fasihi ni kioo cha jamii, and the theme of the narrated whatever Is the same na yenye ilikuwa kwa kidagaa, not kwa tumbo lisiloshiba. Na hakuna mtu ametajwa hapa. At least pale mngekuja mtetee majoka. Hapa hakuna mtu ametajwa na mnasema watoto wanafunzwa politics. Hey, wacha watoto wafunzwe ndio tupate watu wanaweza chaguana na reality, wachague kiongozi kwa sababu of capability, kwa sababu of si kuchaguana kwa sababu ati huyu ni wetu, huyu ni wa pale kwetu, huyu ako na donyi. Ai, fuda.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga Kano kenakomyewo atalia mama yake kama naye.
Ne bannange.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga Kano kenakomyewo atalia mama yake kama naye.
Ne bannange.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga Kano kenakomyewo atalia mama yake kama naye.
Ne bannange.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Jana asubuhi kulikuwa na meeting. A meeting ya Ruto na his kitchen cabinet. In that meeting, Ruto acknowledged to his kitchen cabinet that his popularity is declining. And he instructed the authorities to crack down the critics. Kindiki alikuwa kwa hiyo meeting. Kindiki opposed the directive ya Ruto akisema it will fuel further public unrest. Akaambia president reconsider the approach to prevent escalating tension na more revolt. Sasa maneno ilichemka wakati Kindiki alisema hivyo. Kindiki was injected out of the meeting. Akafukuzwa, akatolewa nje na hao hiyo kitchen cabinet. Kitchen cabinet si usiseme ni cabinet ni wale watu wenye wako close na president, those wenye wanamhulia power na wenye wanafanya maneno zake. Sasa after hiyo ikakuwa agreed that in order ikae kama Mount Kenya ni sisi tunapigana wenyewe kwa wenyewe. President told them that any member from Rift Valley, from wapi, asijibu Rigathi Gachagua, awachiwe watu wake hawa wenye wako close na yeye wa Mount Kenya, the likes of kina Ichung'wah, Wamumbi. Na ndio maana unaona the same same jana Wamumbi akatumwa mazishi na akapatiwa pesa ya watu, alienda na watu more than a crowd of more than 500 people. Kwa hiyo mazishi alikuwa Kirinyaga. Hivyo ndo maneno ilikuwa jana. Again on that meeting, in that meeting I mean, Gladys Shollei was banned from attending any radio and TV interview by UDA. Hiyo UDA, oh, si unajua hao ndio wanatengeneza hiyo whatever chama na nini. Wakasema asiende. Walisema ako na careless utterances. Anaenda tu anaropokwa tu kila mahali. Alibaniwa.
That is what happened yesterday. Kindiki alitolewa nje na decisions zikamekiwa akiwa nje. Maneno inachemka.